Kwa majina yangu naitwa mchungaji au Pastor Lucas Christopher, ni mchungaji wa kanisa, mchungaji msaidizi wa kanisa hili. Na sasa ndugu zangu wa Tanzania, mmefanya mambo makubwa sana, na Wakenya mmefanya mambo makubwa sana. Watanzania mnaoishi Marekani mmefanya mambo makubwa sana, na mnaoishi maeneo maeneo katika dunia hii nafikiri mmefanya makubwa. Mmefanya eneo hili tumepata haya mawe mnayoyaona, na sasa tumefika wakati sasa kwenye jengo letu ambalo tulikuwa tunaendeleza huduma tumefukuzwa. Sasa tunahitaji tuwaone mkitusaidia, maana imefika wakati sasa tumefukuzwa mahali pale, na sasa hatuna cha kufanya isipokuwa tuwaombe tu kwamba sasa msaada wetu unatoka kwenu. Kwa hiyo tunawaomba ndugu wa Tanzania mlioko maeneo mbalimbali, na hata walioko Mwanza, walioko Musoma, walioko katika mikoa yote ya Mwanza, ya Tanzania, na walioko maeneo mbalimbali kwenye nchi za watu, tunawaomba kwamba mtusaidie. Mtakapotusaidia tukajenga kanisa, najua ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kanisa ni huduma ambayo ni sawa na hospitali.
Kwa majina ninaitwa Fabian Ephraim. Kusema ukweli, kazi ya Mungu inafanywa na watu. Hakuna malaika ambao watatoka mbinguni kufanya kazi ya Mungu. Hili ni jukumu tumepewa sisi watu. Kwa hiyo mi nikuombe we ambaye unanitazama, we ambaye unaniona, nikuombe kwamba fanya kitu kwa Mungu, fanya kitu kwa Mungu. Tunahitaji fedha, tunahitaji material kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Nakuomba fanya kitu. We ambaye ni Mkenya, ambaye uko Amerika, Mtanzania ambaye uko sehemu zote, Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Kigoma, Mwanza, sehemu yoyote ambayo unasikia sauti hii, tunakuomba fanya kitu chochote kwa Mungu. Mahali tulipo, msema ukweli, sio pa kwetu, na wenye napo wanasema tutoke. Msema ukweli, tunakutegemea sana wewe ambao unatutazama. Tunaomba msaada kutoka kwako, tunaomba ufanye chochote kwa Mungu. Ukifanya hivyo, najua Mungu atakubariki, najua Mungu hatakuacha. Unapofanya kwa Mungu, unakuwa umetengeneza baraka za kizazi hata kizazi. Mungu alimbariki Ibrahim pamoja na uzao wake, kwa sababu Ibrahimu alijitoa kwa Mungu. Kwa hiyo nisema hata wewe ambao utafanya chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu atakubariki pamoja na uzao wako, hatakuacha wala hatakupungukia.
Tumepanga kumjengea Mungu eneo hili lote na hatimaye tuweke na sehemu ya ubatizo mahali hapa. Unaona eneo hili limekuwa na watu wengi, kuanzia huko mlimani, kuanzia kule juu, kuanzia kule juu, kuanzia huko chini, hakuna kanisa hata moja. Ndugu yangu, hakuna kanisa hata moja. Na wewe Mungu amekubariki, unaweza tengeneza 100,000, unaweza tengeneza 200,000. Mungu akubariki. Chukua sadaka yako unitumie mimi kuhani Apostle Joel Yamo nianze. Mungu akubariki. Unaona huyu mtu jana ameguswa, ameniletea trip 8. Tunatamani watu kama hawa wafike hatua ambayo nyumba ya Mungu inaweza jengwa. Si tu wajengwe na wanaosali pale, no, ijengwe na mtu yoyote mwenye wito ndani yake. Wewe mfanyabiashara, wewe Mkristo, wewe Muislamu, unaweza kujenga madhabahu ya Mungu na Mungu akubariki. Unaona watu wamekuwa wengi, watu wamekuwa wengi. Nimetembelea kutoka kule chini mpaka juu, hakuna church, hakuna kanisa mahali hapa. Lakini kuna Watanzania ambao ninajua, watu wanaopenda Mungu, watu wenye roho safi, wale wanaenda kutuma sadaka zao, hata kama ni 2,000, hata kama ni 5,000. Kuna Watanzania wanaopenda Mungu. Lakini pia kuna matajiri, wale matajiri wamebarikiwa, watu wenye fedha, watu wenye makampuni na biashara zao. Chukua sadaka yako na unibariki. Ninunulie sementi, ninunulie mabati, ninunulie, mwaga mawe hapa, na Mungu wa mbinguni atasimama juu yako. Mungu atasimama na watoto wako, Mungu atasimama na jamii yako. Nikusii kama mlivyofanya mwanzo, nimerudi tena nikiwa nimefukuzwa. Msinisahau, msiniache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.